Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi, na leo hii kama tunavyoona ya ubao hapa kwenye somo hili la mirathi tuna ashabu thuluthi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la thuluthi na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Kabla ya watu wenye kurithi fungu la thuluthi, tulikuwa tukizungumzia darasa kadha ya wale ambao wanarithi fungu la thuluthani. Walillahi alhamdu, tumewahitimisha ambao walikuwa ni watu wanne na wote walikuwa ni wanawake. Walikuwa ni watu aina nne na wote walikuwa ni wanawake. Leo hii walillahi alhamdu tunaendelea na ashabu thuluthi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la thuluthi na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Tunakusihi ndugu mtazamaji wa video zetu hizi kuwepo pamoja mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa sote kwa pamoja biidhnillahi tutakuwa tumeipata. Na tunaanza kwa kusema hivi: ashabu thuluthi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la thuluthi na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Na tunasema kwamba athuluthu fardhu thnaini, thuluthi ni fungu linalorithiwa na watu wawili, yani watu aina mbili. Athuluthu fardhu thnaini, thuluthi ni fungu linalorithiwa na watu aina mbili. Aina ya kwanza au mtu wa kwanza, al-ummu, ni mama mzazi. Kuna wakati mama mzazi hurithi fungu la thuluth kwa masharti yale tutakayoyataja, na mama anaweza kurithi thuluthi ya mali yote, na kuna wakati mama anarithi thuluthu albaqi. Kwa hiyo kwa hapa kwanza tunamhusisha mama kurithi thuluthi ya mali yote. Watukufu wanadarasa, watukufu watazamaji, tunasema kwamba darasa letu la leo hii bado tuko kwenye ashabul furudhi, yani watu wenye kurithi kwa mafungu, na tunasema kwamba leo tuko kwenye watu wenye kurithi fungu la thuluthi pamoja na masharti ya kurithi kwao kama tutakavyoona. Na tumesema awalan kwamba thuluthi ni fungu linalorithiwa na warathi wawili au warathi aina mbili. Na tunasema kwamba warathi wawili hao au aina mbili hizo watarithi thuluthi. Wa kwanza kama tulivyomworodhesha ni mama, na tunasema kwamba tarithul ummu athulutha bishartaini, mama atarithi fungu la thuluthi kwa sharti mbili. Mama mzazi atamrithi mtoto wake pindi kafariki fungu la thuluthi, yani thuluthi jamii mali, Kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, adamu wujudi alfar'i alwarithi lilmayiti, ni kukosekana kuwepo kwa tawi lenye kurithi kwa yule maiti wenyewe. Kwa maana iwapo mtoto atafariki na akamwacha mama yake, na kwa bahati mbaya mtoto yule hana mtoto yoyote mwenye kumrithi, sawa awe ni mtoto hasa au awe ni mjukuu wake atokanaye na mtoto mwanamme, hana kabisa, kwamba kafa yeye kama ni yeye, basi hapo mama hurithi fungu la thuluthi. Na sawa yule mtoto wenyewe anayeambiwa kwamba asiwepo, awe ni mwanamme au awe ni mwanamke. Tumefahamiana eh? Na sharti ya pili inayompa mama kurithi fungu la thuluthi vile vile ni kukosekana kuwepo adadu min al-ikhwa, kuwepo makaka wengi, yani adamu wujudi al-ikhwa, ikosekane kuwepo makaka wengi, au al-akhawati, au hata madada, lilmayiti, kwa yule maiti. Na madada hawa ni mutlaka, sawa wawe ni madada wa baba mmoja mama mmoja na yule maiti aliyekufa, au wawe ni wa baba mmoja au wawe ni wa mama mmoja, au wawe ni kwa hali ya tofauti. Pengine madada wa kwa baba mmoja yupo mmoja, na kwa upande wa mama madada au makaka wa mama mmoja au baba mmoja kuwe kuna mmoja. Vyovyote itakavyokuwa inazingatiwa ni kuto kuwepo wengi, na wingi wa mirathi unaanzia mbili na zaidi ya mbili. Ina maana ikiwa atafariki maiti na akamwacha mama yake, mathalani kafariki maiti akamwacha mama mzazi, lakini maiti yule akawa ana ibn au ana bintu, pakawa pana bintu au pakawa pana bintu ibn au pakawa pana ibnu ibn. Hali ikiwa hivi, hapa mama harithi tena fungu la thuluth, bali atarithi fungu la sudus, na siyo makusudio kwa leo hii. Kwa maana hali ikiwa ni hii, mathalani hali imekuwa ni hii, mama kafariki lakini kaacha mtoto mwanamme au mtoto mwanamke au mjukuu mwanamke au mjukuu mwanamme, kuwepo kwa hawa ambao ndio tumeambiwa wasiwepo, kuwepo kwa hawa la thulutha lil ummi, hakuna thuluthi yote kwa mama, bali sudus, bali mama atarithi sudus. Walaisa almaksudu bidarsina hadha alyawm, na sio makusudio yetu kwa darasa leo hii. Kwa maana ili mama arithi fungu la thuluthi tena ya mali yote, adamu alfar'i alwarithi, ikosekane kuwepo tawi lenye kurithi, kahaulai, kama hawa tunaowaona hapa. Tumefahamiana? Wasiwepo. Kadhalika, ili mama arithi thuluth, wasiwepo makaka wengi, kwa maana isije ikawa sura iko kama hivi, pengine kafa huyu mtu lakini pana akhun wa akhu. Tumefahamiana? Sawa iwe hawa ni shakikani wa baba mmoja mama mmoja, au huyu mmoja awe ni shakikun au huyu mmoja awe ni liabi au liummi, vyovyote itakavyokuwa, hata mmoja akawa ni wa kiume, mmoja akawa ni wa kike, itazingatiwa ni madada. Kama hapa washakuwa wengi. Kwa hiyo fala thulutha lil ummi huna, hapa hapana thuluthi tena kwa mama. Tumefahamiana? Kwa sababu wamekuwa makaka ni wengi, na tunasema hawa ni mutlaka. Makaka wana daraja tatu, wa baba mmoja mama mmoja, kuna makaka wa baba mmoja, kuna makaka au madada Wa mama mmoja. Vyovyote itakavyokuwa, lengo je, wamekuwa ni zaidi ya mmoja? Ndiyo, basi wakiwepo hawa, mama hana thuluth, na ndiyo ikawa sharti yetu adamul ikhwati, ni kukosekana makaka, amil akhwatu au madada, ayakanu, vyovyote watakavyokuwa, wawe wote ni shakikatu au liabi au liummi. Tumefahamiana eh? Ina maana hali kama itakuwa iko hivi, basi mama hapa hawezi kurithi thuluth, bali utakujaona atarithi sudus. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo kwa sura hii tulionyeshea, ndo tunaonyeshea wasiwepo hawa tuliwaonyesha kwenye mifano, kwa sababu kuwepo kwao watasababisha mama aondoke kwenye fungu kubwa la thuluth na aende kwenye fungu dogo la sudus. Lakini kama sura itakuwa iko hivi, kaka bado ni mmoja wa aina yoyote, au awe ni dada wa aina yoyote katika aina tatu za madada, basi kwa hapa mama atakuwa njia ni nyeupe kupata fungu gani la thuluth, kwa sababu kaka kawa ni mmoja. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akiwa mmoja hadhuru, kwa sababu sharti inasema kwamba adamu al-ikhwa, yani adadu min al-ikhwa au adamu jam'i min al-ikhwa, kukosekana makaka wengi. Tumefahamiana hapo eh? Sasa na tuende kwenye mfano tuliopewa. Bilmithali yattadhihu al-kalam, kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa wazi. Ehe, mfano wetu unasemaje? Huyo mtu kafa akaacha nani? Mama. Tumefahamiana. Alafu akamwacha nani? Akamwacha baba. Hali itakapokuwa hivi, kafa mtoto akamwacha nani? Kafa mtoto akamwacha nani? Ehe, mama na baba. Basi kwa hapa sasa mama atachukua fungu gani? Thuluth. Na baba hajatajwa na fungu, yeye atakuwa ni nani? Ni aswaba, kwa sababu hapana kumsababisha kwanza kwenda kwenye fungu alafu pengine kusubiri kilichobakia. Kwa hiyo aslul masala hapa itakuwa ni tatu, liwujudi athuluth, wa thuluth min thalatha. Kwa hiyo aslul masala ngapi? Ni tatu, kama utakavyokuja kuambiwa kwenye mlango wake. Na thuluthi ya tatu ni ngapi? Moja. Na zimebakia ngapi? Mbili. Hizi itakuwa ni za baba. Watukufu wanadasa, watukufu watazamaji, tunasema kwamba darasa letu la leo tuko kwenye ashabu athuluthi, watu wenye kurithi fungu la thuluthi, wa shurutu irthihim lahu, masharti za kurithi kwao fungu hilo la thuluthi. Na tumesema kwamba thuluthi ni fungu linalorithiwa na warathi wawili, yani aina mbili. Aina ya kwanza tumemuona ni mama mzazi, na tukaambiwa kwamba mama mzazi anarithi fungu la thuluthi, tena thuluthi ya mali yote kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza tumeambiwa ni kukosekana kuwepo kwa far'ul warithi, ni kukosekana kuwepo kwa tawi lenye kurithi, awe ni mtoto ima awe ni mjukuu. Lakini vile vile sharti ya pili tumeambiwa ni adamu wujudi al-ikhwa, ni kukosekana kuwepo kwa manani makaka. Makaka hawa wa aina zozote zile wakiwa ni wawili na kuendelea, basi sharti itakuwa imetenguka. Lakini kama yupo mmoja tu, basi kwa hapo ataendelea mama kupata nini? Kupata thuluthi kama tulivyoonyeshea. Sasa tunaweza tukajiuliza, madalilu ala ma qila, dalili ni ipi kwa haya yaliyosemwa? Tunasema wadalilu irthi lummi athulutha, na dalili ya kurithi mama fungu la thuluthi bishuruti bishartaini almutaqaddimaini, kwa sharti mbili zilizokwisha kutangulia. Tunasema ni kauluhu Au qaulullahi azza wa jalla, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in lam yakul lahu waladun, kama yule maiti alipokufa hana mtoto wala mjukuu, wawarithahu abawahu, na wakamrithi yeye babake na mamake, fali ummihi thuluthu, hapo mamake atakuwa na fungu la thuluth. Na hiyo ndiyo sharti ya kwanza tuliyoieleza. Fa in kana lahu ikhwatun, na itakapokuwa yule aliyefariki ana makaka wa aina yoyote ile kuanzia wawili na kuendelea, fali ummihi sudusu, mama yake atakuwa ana sudus. Kwa hiyo zile sharti mbili zilizoelezwa hapo zilikuwa zinatokana na hiyo aya tuliyoisoma. Tumefahamiana vizuri, lakini tutakuwa tuna tanbihi. Tumesema mama kuna wakati anarithi thuluthu jamii mali, kuna wakati mama anarithi thuluthu jamii mali, na kuna wakati anarithi kwa thuluth albaqi. Tumefahamiana eh? Kuna wakati mama anarithi kwa thuluthu albaqi, thuluthi ya kilichobakia baada ya kuchukua yule mwenye fungu lake. Hali tuliyoieleza kwamba mama anarithi thuluthi kwa sharti mbili, ile ilikuwa ni thuluthu jamii mali. Kama tulivyoona, mali imegaiwa mafungu matatu, yeye akachukua fungu zima kama ni thuluthi ya mali yote, na baba kama ni asaba akachukua sehemu mbili. Kwa hiyo sasa tuna tanbihi, uzinduo maalum kwamba kuna wakati mama harithi kwa thuluthu jamii mali na huwa anarithi kwa thuluthu albaqi. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mandugu watazamaji, kuwepo pamoja na sisi bikaumana, bakieni na sisi, tabiuna, fuataneni na sisi juu ya kuitambua thuluthu albaqi. Na tunasema hivi: watarithu al-ummu, na hurithi mama, thulutha albaqi, thuluthi ya kilichobakia, fil mas'alataini, katika mas'ala mawili. Hurithi mama mzazi kumrithi mtoto wake thuluthi ya kilichobakia kwa katika mas'ala mawili, katika mas'ala mawili hurithi mama mzazi humrithi mtoto wake thuluthi ya kilichobakia katika masala mawili yaliyokuwa ni mashuhuri ambayo huitwa al-umariyatani. Kuna masala mashuhuri katika mirathi huitwa al-umariyatani, kwamba amenasibishwa na Umar bin al-Khattabi, kwamba haya masuala yamejitokeza katika wakati wa ukhalifa wake, katika wakati wa ukhalifa wake yanaitwa Umariyatani. Katika masala haya mashuhuri yanayoitwa al-Umariyatani, mama hurithi thuluthi ya kilichobakia, na yameitwa haya Umariyatani kwa sababu Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu ndiyo mwanzo aliyehukumu kwenye masala haya kumpa mama thuluthi inayoitwa thuluthu albaqi, na kundi kubwa la maswahaba likafuata mawazo hayo, akiwemo bingwa wa mirathi baada ya Mtume Zaidu bunu Thabiti. Wamemfuata wengi katika maswahaba na baada ya maswahaba kumrithisha mama kwa baadhi ya hali kwa thuluthi ya kile kilichobakia. Lakini pia masuala haya huitwa gharibataini. Jina la pili huitwa gharibataini, algharibataini, maswali mawili yaliyo mageni, algharibataini.
Al-umariyatani, jina la pili huitwa al-gharibataini. Na vile vile maswali haya yameitwa gharibataini kwa sababu ya ule ugeni wake ulivyo, yani hayakuwepo wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile huitwa gharimataini, huitwa algharimataini, algharimataini kama mnasibishwa na deni. Sasa katika masala haya mama hurithi thuluthi ya kile kilichobakia. Tumefahamiana eh? Masala haya yanafahamika kwa hivi vifuatavyo. Suala la kwanza, kafa mtu akamwacha mume. Swali la kwanza, kafa mtu akamwacha mume, kisha nani? Kisha akamwacha mama, kisha nani? Kisha akamwacha baba mzazi. Tumefahamiana eh? Kafa mtu akamwacha mume, akamwacha nani? Mama mzazi, na akamwacha nani? Baba. Tumefahamiana? Hili ni swali la kwanza. Hili ni al-umariyatu al-ula. Hili ni swala lililonasibishwa na Umar bin al-Khattabi ambalo ni la kwanza. Kafa mtu na akamwacha mume, mama mzazi na baba. Na swala la pili ni hili, kafa mtu akamwacha nani? Kafa mtu akamwacha zauja, akamwacha nani? Zauja, kisha nani? Kisha akamwacha mama. Tumefahamiana? Kisha akamwacha nani? Baba. Kisha akamwacha baba mzazi. Angalia hapa kwa umakini kabisa kwenye Umaria tuthania, Umaria ya pili hii ambayo kafa mtu akamwacha mke, akamwacha mama mzazi, akamwacha baba mzazi. Kwenye masala haya walihitalifiana sana maswahaba, mpaka Ibn Abbas akajaribu kumwambia Zaid bin Thabit, umeipata wapi thuluthul baqi? Utakwenda kumwambia nini Mungu kwa kusema kwamba mama arithi thuluthul baqi, na hajasema hivyo? Na yeye akamwambia, sikiliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikupa nafasi, wewe ni hodari wetu kwa somo la tafsiri ya Qur'ani. Kwa hiyo sikiliza hivi tunavyosema, kwa sababu na wewe Mungu endapo Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, uliona wapi wewe Mungu aliposema mama apewe thuluthi ya mali yote, hali ya kuwa katika warathi sasa kaongezeka mume au mke? Na wewe lete aya inayosema fa illam yakul lahu waladun warithahu abawahu wa zawja fali ummihi thuluthu jamiil mali. Na wewe lete aya. Sisi tunasema thuluthil baqi, basi na wewe thibitisha Mungu aliposema hali ikiwa hivi mama apewe thuluthi ya mali yote. Kwa ikabidi Ibn Abbas kamezeshwa jiwe na ikawa hana cha kusema. Lakini kwa uoni wake yeye, midamu Mungu kasema aliyekufa hana mtoto wala mjukuu, kaacha baba na mama, haijalishi kuwa pana mume au mke, apewe thuluthi ya mali yote. Na akaambiwa hapana.
Kwa sababu akipewa mama thuluthi ya mali yote, kuna wakati atamzidi mumewe, yani baba, na atakapopewa thuluthi ya mali yote atakuwa kamkurubia sana baba na kitu hicho, yani mumewe, kitu hicho hakipo. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mume hapa anarithi nini? Mume anarithi nini? Nusu. Tumefahamiana eh? Mama hapa tunampa thuluthu albaqi. Tumefahamiana eh? Mama hapa tunampa thuluthu albaqi. Mama tunampa thuluth albaqi. Tutaifupisha hivi, tunampa thuluth albaqi na baba tunampa haki yake ya nini? Waswaba. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tunayo 2 na 3. Kwa hiyo ni nini hiyo katika nasabu 4? Tabayun. Hukumu ya tabayun ni kufanya nini? Ni kuzidisha. Hukumu ya tabayun ni kunini? Kuzidisha kamili kwa kamili. Kwa hiyo 2 mara 3 ni ngapi? 6. Kwa hiyo tunasema kwamba masala haya ya mwanzo katika masala tu masala haya ya Umariyatain tunayagawa kwa 6. Nusu ya 6 ni ngapi? 3. Kwa maana katika 6 mna 2 ngapi? 3 mara 1 3. Kwa hiyo nusu ya 6 ni ngapi? Ni 3. Tumefahamiana? Sasa tumetumia mafungu matatu, au sio? Yamebakia mangapi? Matatu. Thuluthi ya 3 ni ngapi? 1. Kwa hiyo tunampa nani? Mama. Hiyo ndio thuluthi albaki, yani thuluthu ma bakia. Na zimebakia ngapi sasa kwa baba? 2. Kwa hiyo swali hili linagawiwa hivi. Tumefahamiana tena, ni katika masuala yaliyo mashuhuri, kwa sababu hapa lau ataina al-umma thulutha jamii al-mali lawarithat ithnataini, angelirithi ngapi? 2. Wa lawaritha al-abu alwahida. Tumefahamiana eh? Na baba angelirithi nini? 1. Na hiki si kitu ambacho kimezoeleka, ni kitu kigeni. Tumefahamiana eh? Lau ataina fi hadhihi almas'alati ay al-umma thulutha jamii almali la akhadhati alithnaini, angelichukua nini? 2. Wala akhadha al-abu alwahida, wa hadha laysa mahudan, hili si jambo lililozoeleka. Tumefahamiana hapo eh? Sasa tunakwenda kwenye suala la pili. Aliyefariki alikuwa ni mwanamume, huku aliyefariki alikuwa ni mwanamke, kwa sababu kaacha mume. Kwa hiyo huyu aliyefariki huyu ni mume, tumefahamiana. Huku aliyefariki alikuwa ni mke, kaacha mume. Aliyefariki huku alikuwa ni nani? Mume, kaacha mke. Kwa hiyo mke hapa tunampa nini? Mke hapa tunampa fungu la rubu'i. Kwa sababu gani? Aliyefariki hana mtoto wala mjukuu kama ilivyo asili ya aya. Sasa swali hili lina migeo miwili. Kuna baadhi ya vitabu ukirejea kwamba moja kwa moja wameligawa kwa 4, kama kwamba limekhalifu kidogo ile sheria rasmi, lakini wameona kwamba asul masala inayo kikawaida inakuwa ni namba ndogo. Kwa hiyo hapa wameona kwamba tukiligawa kwa 4 zitabakia ngapi? Tukiligawa kwa 4 na tukitoa robo ambayo ni 1, au sio? Zitabakia ngapi? 3. Na wameona kwamba 3 zina thuluthi, thuluthi ya 3 ni ngapi? 1. Tumefahamiana eh? Na kilichobakia itakuwa ni ngapi? 2. Tumefahamiana eh? Sasa hapa mama tungelimpa kwa thuluthi ya mali yote, ingelibidi tuthibitishe fungu hapa. Tumefahamiana? Na kwa thuluthi hapa sasa Lingeligaiwa kwa ngapi? Tunafahamiana eh? Kwa hiyo thuluthi hapa tukimpa ya mali yote, tukimpa thuluthi ya mali yote atamzidi nani? Nini? Atamkurubia nani? Atamkurubia mumewe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo swali hili huwa linagaiwa kwa nne, lakini pia kuna walioligawa kwa ngapi? 12. Kuna walioligawa kwa ngapi? 12. Ala sabili mithali, kafariki mtu akaacha zauja, tumefahamiana, na akaacha nani? Mama mzazi, na akaacha nani? Akaacha baba. Tumefahamiana eh? Akaacha baba. Sasa tunasema hivi, mke anarithi nini kwa hapo? Mke anarithi robo, au sio? Sababu nini? Aliyefariki hana mtoto wala mjukuu. Sasa tunampa robo na mama tunampa thuluthi, au sio? Tunampa thuluth ile ile albaqi. Tumefahamiana? Tunampa thuluth baqi na baba tunampa haki yake ya nini? Ya waswaba, au sio? Sasa kwa mgao huu, wakati tumethibitisha fungu hapa, mafungu yakiwa zaidi ya moja hubidi tutumie nasabu al-arba. Tumefahamiana kama tulivyotumia hapa. Na hapa hatukutumia nasabu al-arba kwa sababu tumepita njia ya mkato. Asul masala tumepata sawa ni ndogo, lakini kama kwamba imekhalifu ile sheria, kwa sababu tumpe thuluthul baqi. Tukiandika thuluthu hapa albaqi ndio itakuwa iweko hivi, lakini ile nne tukitoa robo, tukigawa kwa nne kwa fungu hilo la mke, tutatoa robo, itabakia tatu na tatu ina thuluthi. Kwa hiyo tutaangalia ni njia ipi bora zaidi. Tumefahamiana hapo eh? Sasa tuna nne na tatu. Ni nini hiyo katika nasabu nne? Ni tabayuna. Kwa hiyo hukumu ya tabayuna ni kuzidisha zile mbili almutabayinani, tumefahamiana, zenye kutofautiana, yani zenye kutengana, hazifanani, haziingiliani, haziwafikiani. Kwa hiyo tunasema tatu mara nne ni ngapi? 12. Tumefahamiana. Robo ya 12 ni ngapi? Tatu. Kwa maana katika 12 mna tatu ngapi? Mna nne ngapi? Katika 12 mna nne ngapi? Tatu mara moja tatu. Tumefahamiana hapo? Halafu tunakuja thuluthi sasa tayari hapa tumefahamiana, hatutoi thuluthi ya mali yote, ndo tumeandika kwamba thuluthi albaki. Lazima tujue kwenye 12 tumetumia mafungu mangapi? Matatu eh? Haya, 12 toa tatu ubaki ngapi? 9. Thuluthi ya 9 ni tatu. Kwa hiyo tutampa nani? Mama. Na zitabakia ngapi? 6. Tutampa nani? Baba. Unaweza ukasoma baadhi ya vitabu ukakutia sana, hasa vile vya kizamani limegaiwa hivi, lakini kwa mujibu wa sheria na utaratibu hasa basi ni kugaiwa kwa hali hii. Lakini ukiangalia asul masala hii ni ya mkato, tumefahamiana eh? Hii ni kubwa lakini imefuata sheria. Hii ni ya mkato kama kwamba imekhalifu nini? Sheria, kwa sababu hapa kama tunampa thuluthul baqi asili tudhihirishe, tumefahamiana eh? Lakini tukidhihirisha hapa tutakuwa tumepata mafungu mawili. Asul masala yake lazima iangaliwe kwa nasabu al-arba'a. Hapa tumeangalia kwa mujibu wa fungu lililokuwepo, tumefahamiana fungu la rubu wa rubu min arba'a, lidhan fa asul masala huna al-arba'a. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo watukufu wanafunzi, kwa leo huu utakuwa ndio mwisho wa darasa letu. Almuhimu tu ni kujua kwamba leo tulikuwa tuna ashabu thuluthi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la thuluth na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Na tukasema kwamba watu wenye kurithi fungu la thuluth ni wawili, yani aina mbili, na wa mwanzo tumemuona ni mama mzazi, na anarithi fungu la thuluth kumrithi mtoto wake kwa masharti mawili. Kwanza ni kutokuwepo alfaru alwarithi. Tumefahamiana eh? Mtoto wake kafa, hana tawi lenye kumrithi, sio mtoto wala si mjukuu. Na tukaona sharti ya pili ni kukosekana kuwepo kwa makaka wengi, yani zaidi ya moja, ima madada. Tumefahamiana? Sasa tukatoa mfano huu unaonyesha kwamba mama hurithi thuluthi ya mali yote ya kile alichokiacha mtoto wake kwa kukamilisha sharti mbili kamili. Lakini pia tukaja tukaona kwamba kuna wakati mama hurithi kwa thuluthi ya mali yote kwa hali hii tuliyoieleza, na kuna wakati mama hurithi thuluthi ya kilichobakia katika masala mashuhuri yanaitwa Umariyatani au hitu, au pia huwa anaitwa al-Gharibataini, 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 na pia huitwa al-Gharimataini, al-Gharimataini. Ima ukitaka yaite Umariyatani au ukitaka yaite Gharibataini au ukitaka yaite Gharimataini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tukaashiria hapa juu ya haya masuala mawili ya Umariyatani ambayo yamenasibishwa na yeye kwa sababu yalitokezea katika wakati wake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akashauriana na wale maswahaba ahli shura kwa wakati ule, na fatwa ikapita kwamba kwa hali kama hii mama asipewe thuluthi ya mali yote, bali yapewe thuluthi ya kilichobakia, baada ya mzozano kidogo kati yao na Ibn Abbas. Na tukaona swali la kwanza ni hili, zaujun ummun abu, ambalo litagaiwa kwa sita, na suala la pili ni kuwa mtu kafa kaacha zaujatun ummu abun, ambalo litagaiwa kwa nne, hasa kwa vile vitabu vya kizamani unaliona hivyo. Lakini pia wako wengine walioligawa kwa 12 badala ya 4. Vyovyote utakavyofanya, walillahi alhamdu, utakuwa umepata jawabu sawa sawa. Kwa hiyo watukufu Waislamu, ila huna la yasauni illa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa asalullah alazima an ta'umma alfaidatu alaykum jami'a wa jazakumullahu khaira wa khaira wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.